Ndugu mpendwa, kutokana na mapenzi ambayo nakupenda wewe ambaye uko karibu sana na kujisaidia katika ulimwengu huu wa kichawi, ili ujue mitego ya kichawi kabla hujapata tiba. Ikikufika ujue kama hiyo ni mitego ya kichawi. Yaani kufanya uchawi, watu wanafanya uchawi namba moja, wanafanya uchawi wa zina na mke wa watu ama mume wa watu. Huyo uchawi kunako sehemu za Manyema wanaita kama lembo. Lakini sehemu za kule pindi ngambo za Fipa kule Tanzania ama Moba wanaita kabwalala. Huu ni uchawi wa masende ambaye mwanadamu anapasha kuingia nyumbani kwako. Baada ya kuingia kwako hautamuona, haumfahamu, haumjui. Anaingia ndani ya kipindi kibaya akitumikisha miti miwili. Hiyo miti miwili nilishaitaja kule, ambaye ikichangiwa na ngozi ya wanadamu, ikichangiwa na vitofu vya watoto, ikichangiwa na maji ya mtoni ambao yenye kutoa harufu mbaya. Kesha wakisha kuingia hivyo, wanafukiza vile vitu pamoja. Pindi mchawi anapofika sasa sehemu zile, moshi huyo unamfinika, hauwezi kumuona. Ana haki anaingia nyumbani kwako na anakutenga wewe na mke wako au mume na mke na mume wake, yeye analala pale katikati. Ndugu yangu msikilizaji, kutokana na mada hii nilipendelea umma wa Mtume na Makristo na wale ambao sio Makristo ama Waislamu au watu wengine, kwa kuwasaidia ulimwengu. Watu wanaonelewa bure, itakuja tiba baadaye na kinga baadaye, ili ufahamu nini mazingatio ya wale watu ambao wanazuru wanadamu wenzao kwa kufanya ule uchawi wa dhuluma. Kwanza kwa mwanamke aliyeziniwa, utamkuta mwanamke huyo huisisi tumbo kila mara kujaa, huko ni kawaida tu kwa kutokana na nini? Na kama vile anapatikana na mtu mwenye kuwa yani katika mazingira tumbo kumuuma kila mara, kumbe wachawi wako nafanya ile kazi ya kuzini na mwanamke huyo, na hata sikia tena raha ya ume wake. Na kila mara wanakuja sehemu ya kwanza na ya pili, kupoteza hata nguvu za mwanaume. Kwa sababu ya nini? Ya wale wachawi wenye kuingilia ile maarifa hiyo. Wanapofanya hivyo, wanakoga ile miti, wanaingia ndani ya ile maarifa ya ile miti. Baada ya kuikoga, ana haki ya kubadilikie. Hata mara anakuja ni sura na mume wako, unatumia ni mume wako, kumbe si mume wako. Huyo analeta mazingira yale. Na tatu, kupoteza kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa. Akakuwa mwanamke au mwanaume hasikie hamu ya tendo la ndoa. Kumbe kwa nini? Wachawi wanashaingilia ile sehemu. Ama kumuotesha ndoto mbaya ya kula vyakula, ya kutembea ndani ya masoko, ya kumulisha vitu mbalimbali, ya kumuletea mashimo makubwa ama manyoka, inaharibisha matumbo ya wale watu kwa kuwa wanaziniwa na wale wachawi. Mfumo wenyewe utakuja hapa, nitamieleza tiba lake la kujikinga na wale wenye kuja kufanya mazingira ya kupoteza maarifa ya fikra ya mwanaume kujua ni mke wake ama si mke wake, anazini naye ama anaziniwa naye. Kwa kuzini naye ni mwanamke anakujia, funga milango jinsi anavyopenda, anaingia ndani ya maarifa zake, huwezi kumuona na kumtambua. Hapa nitakuja kwanza nitaje jina la mti mmoja ambao huyo mti kwa wachawi wanakuwa wanaleta mazingira yao na pindi wanafanya mitihani yao, kama vile wakitaka kuleta hata sumu. Kuna sumu nyingi ambaye ile mchawi ama wachawi wengi hutumia sumu zile, inatiwa sumu zile inaitwa mti ambao unaitwa taila. Hiyo taila huko kwetu nitawarudisha pole pole ili mtatambua nini kitakayotokea kutokana na nini na wachawi wenye kuleta mazingira ya kuleta sumu zile. Pindi tu wanakutilia mchakula, ulikula sombe inageuka kuwa miba, unakula nyama inageuka kuwa sumu, inageuka kuwa iko na mifupa, iko na vichwa mbalimbali, inaleta sijue sumu zange wanatia huko ndani kwa kuwazuru wanadamu. Niko pamoja nanyi, takuwa pamoja karibu nanyi. Kusomo langu litakuja namba 3. Namba 1 nimeshaongea, hii ni namba 2. Huyu anaitwa ni kibaraka chenu Dr. Abdulaziz. Chukua namba usisahau. Piga alama za kujumuisha 243 99 211 27 27. Kwenda kwa namba za Burundi, alama za kujumuisha 257 257 67 77 37 49. Utampata dokta wako, asiliana nasi. Haya, bai wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam,